Hivi gusa achia twende kwao kwa Kiingereza unasemaje?
Touch, release and attack.
Namna hiyo kasimbilisi kakisema ubaya ubwege.
Mimi nakuletea kauli za kizungu, kauli dunia nzima zinatumika, touch, release and attack.
Ubaya ubwege hata ukimwambia Mbappe haelewi.
Lakini nikisema touch, release and attack, dunia nzima inajua.
Namna hiyo, touch, release and attack.
Na ni lugha za kimpira. Ubaya ubwela lugha ya kimpira.
Halafu simbilisi wanasema eti ubaya ubwege ni lugha ya kimpira.
Sio lugha ya kimpira. Ubaya ubwela lugha gani? Hizo si lugha za Kizaramo hizo?
Kweli kweli kweli.
Hivi gusa achia twende kwao kwa Kiingereza unasemaje?
Touch, release and attack.
Namna hiyo kasimbilisi kakisema ubaya ubwege.
Mimi nakuletea kauli za kizungu, kauli dunia nzima zinatumika, touch, release and attack.
Ubaya ubwege hata ukimwambia Mbappe haelewi.
Lakini nikisema touch, release and attack, dunia nzima inajua.
Namna hiyo, touch, release and attack.
Na ni lugha za kimpira. Ubaya ubwela lugha ya kimpira.
Halafu simbilisi wanasema eti ubaya ubwege ni lugha ya kimpira.
Sio lugha ya kimpira. Ubaya ubwela lugha gani? Hizo si lugha za Kizaramo hizo?
Kweli kweli kweli.
Hivi gusa achia twende kwao kwa Kiingereza unasemaje?
Touch, release and attack.
Namna hiyo kasimbilisi kakisema ubaya ubwege.
Mimi nakuletea kauli za kizungu, kauli dunia nzima zinatumika, touch, release and attack.
Ubaya ubwege hata ukimwambia Mbappe haelewi.
Lakini nikisema touch, release and attack, dunia nzima inajua.
Namna hiyo, touch, release and attack.
Na ni lugha za kimpira. Ubaya ubwela lugha ya kimpira.
Halafu simbilisi wanasema eti ubaya ubwege ni lugha ya kimpira.
Sio lugha ya kimpira. Ubaya ubwela lugha gani? Hizo si lugha za Kizaramo hizo?
Kweli kweli kweli.